Rais Dr. John Magufuli amewataka watu wote waliobinafsishiwa viwanda mbalimbali katika mkoa huo kuvirejesha serikalini endapo wameshindwa kuviendeleza ili wapewe wawekezaji wanaoweza kuviendeleza na kuzalisha ajira. Rais Magufuli ametoa agizo hilo baada ya msafara wake uliokuwa ukitoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam kusimamishwa na wananchi katika eneo la Msamvu na kumweleza kero zao.
Ninarudia wito wangu niliokwisha kuutoa hapo nyuma kwamba wenye viwanda wa Morogoro ambao wameshindwa kuviendesha hivi viwanda, na leo nataja akiwepo mbunge wa hapa wa CCM, narudia, akiwepo mbunge wa hapa wa CCM ambaye alibinafsishwa viwanda vingi ambavyo sasa vinafugiwa mbuzi. Kama ameshindwa kuviendesha avirudishe, ili tuwape watu wengine, kwa sababu vijana hawa wanakosa ajira na walihitaji ajira kwa ajili ya viwanda hivyo.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameagiza uongozi wa manispaa na mkoa wa Morogoro kuwaacha kutowaondoa wafanyabiashara ndogo ndogo wa mji huo katika eneo la kituo cha mabasi cha Msamvu.
Fanya biashara hapo ndipo watengenezwe utaratibu mpya. Ila niwaombe na ninyi wafanyabiashara, msifanye fujo, msipanzie biashara mkajaa mahali ambapo kuna mtu ana duka lingine. Hili soko limejengwa na serikali, limejengwa kwa ajili ya Watanzania wote. Stendi hii imejengwa na serikali kwa ajili ya Watanzania wote, wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo. RPC wa Morogoro, simama hapo wakuone wote. Ninaomba kuanzia leo hawa mgambo wasiwasumbue hawa wananchi. Nimesemaje RPC? Afande, umeelekeza mgambo wasiwasumbue wananchi. Mgambo wasiwasumbue hawa watu wafanyabiashara wadogo wadogo. Tunataka mashirikiano mazuri, tufanye kazi vizuri, lakini na wananchi wafanyabiashara wadogo wadogo, na ninyi msiwasumbue mgambo. Wote tuishi kwa amani, kwa sababu tunataka Tanzania ya kwenda mbele, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania yenye umoja, Tanzania inayomwogopa Mungu.
Rais Magufuli amemwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Chimatei kuhakikisha askari mgambo hawasumbui wafanyabiashara hao, ambapo ametoa wito kwa wafanyabiashara hao kutofanya vurugu wakati utaratibu mzuri unaandaliwa kwa ajili yao. Aidha, Rais Magufuli amewapongeza wakulima wa wilaya ya Kilosa kwa kuongeza uzalishaji kutoka asilimia 42 msimu uliopita hadi kufikia asilimia 82 katika msimu huu. Kuhusu mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, Rais Magufuli ametoa wito kwa wananchi wa Morogoro kujitokeza kupata ajira.